Wakati wote sio lazima ukope jamani, si ndio? Yaani umesikia fursa kwamba benki inatoa mitaji, umeenda kukopa. Hapana, jitathmini kwanza, biashara yako inahitaji mkopo? Kama biashara yako haihitaji mkopo wakati huo, don't, kwa sababu mkopo wakati mwingine inaweza ikawa very your downfall jamani, si mnaelewa? Yaani unaweza ukaenda kukopa ndio ukajididimiza zaidi, kwa sababu unakuwa haujatathmini kwamba hii biashara yangu naenda kukopa ndio, je, ninakopa kwenye kitu gani au nimekwama wapi? Mara nyingi mkopo unakuwa pale ambapo una demand inakuwa kubwa, si ndio? Lakini wewe ulichonacho ni kidogo, ndio maana unaenda kwenye taasisi unagonga hodi, unaomba mkopo ili uweze kuboost zile production, ili uweze kufanya nini? Kufikia wateja wengi zaidi. Vijana wengi wanakwama hapo, anasikia tu mkopo wa wapi wa wapi, anaenda anachukua mkopo pasipo tathmini kamili. Lakini pia kingine, naomba muwe waaminifu vijana. Kumekuwa kuna scenario nyingi kwamba vijana bwana, ukiwapatia pesa wanaenda kufanya vitu vingine ambavyo sio ambavyo lengo ambao ameombea mkopo. Hii yote inakuja kwa sababu hana tathmini huyu mtu, wala hana dira kamili kwamba why naenda kukopa, is it necessary kwa mimi kuchukua ule mkopo? Nimewaambia jamani hapa, kama hauna need ya kukopa don't. Sawa. Lakini pia angalia unakopa hii biashara at every stage. Nakopa hii biashara, is it yani kwenye miaka mingapi naiona ikimature? Sio sawa umeanza biashara mwezi wa kwanza wa pili hujaipa hata tathmini kamili, unasema bwana hii biashara itafika mbali, umeenda kuchukua mkopo, yani ni kwamba you just unaididimiza ile biashara. Jipe tathmini kamili, jua hii biashara yangu kwenye miaka kadhaa kutokana na hii trend ya wateja, je, naiona iki progress? Tunaelewana vijana jamani?